Namshukuru Mwenyezi Mungu kutupatia uhai na afya njema ili tuweze tukazungumza mawili matatu kuhusiana na mambo ya michezo. Ya kwanza nitaanza kuipongeza wasichana wetu ambayo wamefuzu robo fainali kwenye kombe la dunia. Hii ni hatua kubwa sana na inaonyesha kwamba TFF na wizara wanafanya kazi nzuri ya kuwalea na kupeperusha bendera ya Tanzania nje. Hii sio tu kwamba italeta mafanikio kwenye upande wa mpira, lakini wasichana hao wanapocheza na kupeperusha, basi watu wanauliza Tanzania ni wapi. Kwa hiyo wanainadi Tanzania kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo ni muhimu sana. Tanzania itakuwa inajulikana sasa ulimwenguni kote. Kwa hiyo nawapongeza sana, na walipofika tutapenda kwamba waweze kuchukua kikombe, lakini walipofika naye wamefika pahala pazuri. Ya pili, jana vile vile nilikuwa naangalia, kulikuwa na vijana wawili wanajiita Ramazani Brothers, ambayo nao kulikuwa na sehemu ya sarkasi ambayo walikuwa wanacheza Australia kama sikosei, nao wamekuwa wametangaza Tanzania kwa njia moja nyingine, na kwa kweli wanastahili pongezi kwa sarkasi walioonyesha. Turudi hapa nyumbani. Tulikuwa tunazungumzia kwamba Simba imefika group stage, lakini Simba wapenzi na baadhi ya viongozi wamelenga kwamba Simba tunataka tufike nusu finali. Simba ina historia ya miaka 50. Labda wengi wenu hamkuwa hamjazaliwa. Simba mwaka wa 73 kama sikosei walifika nusu finali. Tulitolewa na Mehal Al-Kubra, tulishinda goli moja hapa ambayo ilifungwa na Sadali, na tukaenda kule tukafungwa goli moja na baadaye tukafungwa kwenye penalty. Kwa hiyo historia ya Simba ya kufanya vizuri kwenye mechi za kimataifa imeanza mbali, sio leo. Baada ya miaka 20, baada ya hiyo kufika nusu finali, tukafika finali kombe la CAF. Sasa sisi tunataka kuvunja hizo rekodi za kufika nusu finali, kufika finali, na safari hii tunataka tuchukue hiyo kikombe. Sasa naomba viongozi watusaidie kutuongezea wachezaji wawili watatu ambayo wanaweza wakasaidia timu hiyo ambayo ipo. Timu sasa imekamilika, lakini tukiwa na akiba sio mbaya. Kwa hiyo wakitusaidia kuwasajili wachezaji hao, na hisi tunaweza tukachukua hiyo kikombe. Kwa hiyo mimi pamoja na uzoefu wangu wa mpira na amini kabisa kwamba tunaweza tukafika fainali na kuchukua hiyo kikombe. Nimefurahi juzi kumwona Mohamed amekubali, ameridhika na kazi ya Mgunda, na bodi vile vile wameridhika na kazi ya Mgunda. Na hisi sasa atakuwa anakaa kwa utulivu zaidi Mgunda ili aweze akafanya vizuri zaidi. Na hisi bila shaka watakuwa sasa wameshaongea nao, wataongea nao kwenye siku mbili ili wampatie mkataba wa kuwa kocha mkuu. Tunaomba sisi tupangwe na timu iliyomtoa Yanga ya Sudan, na Yanga wakifanikiwa kupita kwenye hiyo raundi ili waingie kwenye makundi, tunaomba na wao wapangwe na timu ambayo tuliwatoa sisi, ili ijulikane wazi kwamba aliyemtoa Yanga katolewa na Simba na aliyetolewa na Simba kama Yanga wanaweza wakapita hapo. Nasema hivi kwa ajili watu wengi huwa hawaelewi kwamba wanafikiria tunaposhinda basi tunapata timu laini. Hiyo timu ya Augusta sio laini, sio nyepesi, ni timu nzuri, lakini vijana wetu wakawa wazuri zaidi kuliko wao. Ndio maana Tukaweza kushinda. Ya mwisho labda nizungumzie mechi ya kesho kutwa ya Jumapili. Nasema naamini kabisa kwamba wachezaji wana ari ya kushinda na Mungu akitujalia tutashinda. Tutashinda kwa margin nzuri tu, kwa uchezaji ambao wachezaji wameonyesha kwenye mechi 4-5 zilizopita. Ikitokea bahati mbaya, basi hiyo ni mpangilio wa Mwenyezi Mungu, lakini Mwenyezi Mungu akileta baraka zake, inshallah tutashinda kwa magoli mengi.